Naam, Februari 9, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni nyingine super exclusive interview na leo tuko na Suleiman Misango. Tuko naye kwenye exclusive interview. Ye ni makamu mwenyekiti wa vijana kupitia chama cha ACT Wazalendo Tanzania Bara kwa ujumla. Sasa tuko naye kwenye exclusive interview na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka tuzungumze naye pia leo. Mambo vipi kwanza?
Salama sana ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nimekutambulisha inavyopaswa kutambulishwa?
Yes, hujakosea. Kwa kifupi ndio hivyo, mimi naitwa Selemani Misango, ni makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa wa ACT Wazalendo. Lakini pia juzi nimepata nafasi nyingine ya kuwatumikia Watanzania kama msemaji wa kisekta, kama naibu msemaji kwenye Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Mifugo pamoja na Uvuvi. Kijana ambaye ninapenda nchi yangu, kijana anayependa kuona haki ikitendeka katika taifa hili, kijana ambaye napenda kuona Watanzania wanapata maendeleo ya kweli ambayo kila mmoja anatamani kuyafikia, hasa vijana pia wakipata fursa zao za kimaendeleo, za kiuchumi, ili nao washiriki katika gurudumu la kujenga taifa letu. Kwa hiyo Selemani ni mtu ambaye anasimama katika engo hiyo.
Na ni mkazi wa wapi hasa, Dar es Salaam, wapi labda?
Okay, kimakazi Selemani Misango anapatikana mkoa wa Simiyu, jimbo la Busega. Mimi ni mzaliwa wa jimbo la Busega, mkoa wa Simiyu. Kwa makazi yangu ni Busega, jimbo la Busega.
Okay. Umeniambia uliwahi kugombea ubunge. Natamani kujua ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kutaka kugombea ubunge pia.
Mimi natoka katika jimbo la Busega, jimbo ambalo kwa takribani toka tunaupata uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo toka nakuwa naona changamoto ambazo jimbo letu linazo na Chama cha Mapinduzi ambao wanapata fursa ya kuongoza pale wanashindwa kutatua. Kwa kuna vitu vilinisukuma nione na mimi kwamba ninaweza nikashiriki katika kuchangia maendeleo ya wanabusega. Baada ya kuona kwamba Busega sasa viongozi wanapatikana wanatawaliwa na makundi, miaka yao yote mitano ambao wanapata fursa ya kuliongoza jimbo letu la Busega wanashindwa kutumia fursa zao kutuletea wanabusega maendeleo zaidi, wanajikita katika marumbano na makundi yao. Hivyo niliona pia ni fursa ambayo sasa mimi naweza nikaitumia angalau wanabusega wayapate maendeleo ya kweli kupitia sera za chama chetu cha ACT Wazalendo.
Kwa nini ACT na si chama chengine? Na kuona ni kijana na tunafahamu vijana wengi ambao wanakuja sasa hivi labda kwa maeneo ya huko, huenda wengine wakawa wanatamani labda kuwa na vyama vingine ambavyo labda huenda vikawa labda ni tofauti. Natamani kujua imekuvutia nini labda ACT zaidi?
ACT, mimi nilivutiwa kujiunga na ACT baada ya kupata fursa ya kuvipitia vyama vyote kiundani, kusoma katiba zao, sera zao, malengo yao. Baada ya kuyasoma malengo yote, nilibaini kuwa chama cha ACT Wazalendo ndo kina malengo bora zaidi ambayo yapo kwa ajili ya kulifikisha taifa letu kutoka sehemu hii tuliyopo leo kufika sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo hicho kilinishawishi nijiunge na ACT Wazalendo. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni namna ambavyo chama cha ACT kimejinasibu kuwa chama cha vijana. Ni chama ambacho kinatulea sisi vijana na kutuandaa kuwa viongozi bora zaidi. Kwa hiyo hicho kitu kinapatikana ACT, na ndio maana niliona kuwa ACT ni chama bora ambacho mimi kama kijana napaswa kujiunga nacho na mimi nishiriki kutoa mchango wangu katika kufikia malengo ya chama chetu.
Nini kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia kwenye siasa?
Siasa, mimi nimeanza siasa nikiwa bado ni mwanafunzi wa shule ya sekondari. Nikiwa kidato cha tatu ndipo hapo nilipoanza kushawishika kuitamani siasa. Na hiyo ilitokea tu baada ya kuwa naona sasa vyama vya upinzani bungeni miaka hiyo, kwa sababu mimi darasa la form 3 nilikuwa ni mwaka 2007. Kipindi hicho bungeni naona sasa wabunge wa upinzani kina Zitto Kabwe wanaibua hoja za msingi, hoja ngumu ambazo zinasaidia kuitoa Tanzania katika ile hali iliyokuwepo kwenda hali nyingine. Hiyo hali ilinisukuma sana kutamani na mimi siku moja niwe mwanasiasa. Kwa hiyo nikajipa muda wa kujifunza na kujua kwamba tunatakiwa twende wapi. Baada ya kujua hilo ndo nikaamua sasa na mimi moja kwa moja kwamba najiunga na siasa.
Kwa Zitto Kabwe ndio alikuvutia zaidi.
Siwezi kusema kwamba si Zitto Kabwe, kila kiuhalisia Zitto Kabwe ndio mtu halisi alionivutia mimi kujiunga na siasa, na niseme tu kitu kimoja kwamba Zitto amevutia vijana wengi sana kujiunga na siasa nchi yetu, kwa sababu alianza siasa katika umri mdogo, umri wetu wa vijana, na alifanya vitu vikubwa sana. Alitupatia matumaini makubwa vijana kwamba kumbe hata sisi vijana tunaweza tukasimama katika siasa na tukafanya vitu vikubwa kwa ajili ya taifa letu.
Unaichukia CCM?
Sichukii, ila siipendi. Yeah.
Kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi, nimeona baadhi ya wanasiasa especially chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikishambulia ACT Wazalendo na kinawaita pia ni sehemu ya CCMB. Huwa unachukuliaje ukisikia watu wakiwashambulia na kuwaita hivyo?
Kwenye siasa tunatofautiana mitazamo. Watu wanatuita CCMB labda kutokana na kwamba kwa upande wa Zanzibar tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sisi ni sehemu ya serikali kule. Wanaamini kwamba kwa sababu sisi ni sehemu ya serikali Zanzibar, moja kwa moja na upande wa bara pia sisi tutakuwa tunashirikiana na CCM, kitu ambacho si kweli. Sisi kwa upande wa bara sisi ni wapinzani 100%, lakini tukirudi kwa upande wa Zanzibar ni kweli tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tuko sehemu ya serikali, tunashirikiana na serikali. Lakini tu ni watoe hofu wa Tanzania kwamba sisi ACT Wazalendo ni wapinzani na hatuko kwenye kundi la CCMB wanalotuweka. Sisi ni chama ambacho tupo kwa ajili ya kusimamia maslahi ya Watanzania, na ndiyo maana tumekuwa tukijitokeza mara nyingi kuikosoa serikali pale ambapo inafanya kinyume na kile ambacho Watanzania wanakitarajia. Tumekuwa pia tukitoa sera mbadala kwamba tunatamani tuone serikali yetu inafanya vitu gani. Kwa sisi kama ACT Wazalendo, sisi sio CCMB, sisi ni chama cha upinzani ambacho kinashiriki siasa za kiupinzani kamili kwa upande wa bara. Lakini kwa upande wa Zanzibar tuko sehemu ya serikali, tunashirikiana na serikali yako madarakani kule kuwaletea Wazanzibari maendeleo wanayotaka.
Na unadhani nini kinawakwamisha wapinzani hasa? Tumeona mara kadhaa pia chama cha ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine kadhaa vikiungana, lakini inaonekana kama muungano wao bado hauna nguvu, na 2020 wakaamua sasa kila mtu aende pia kivyake, so long as kwamba baadaye tukamuona Tundu Lissu akiwasapoti ACT Wazalendo na ACT Wazalendo akimsapoti pia Tundu Lissu, lakini si kwa muungano. Unadhani wapinzani wanafeli wapi zaidi, Suleiman?
Mimi naweza nikasema kwamba wapinzani bado hatujajua lengo letu kubwa ni nini, kwa sababu tumegeuka sasa sisi wapinzani, sisi kwa sisi ndo tunashambuliana zaidi kuliko kujikita kuangalia wapi tunalihitaji taifa hili liende na wapinzani tuungane kwa pamoja tuwe kitu kimoja. Naona kitu kikubwa ambacho kinatufikisha hapa ni maslahi. Maslahi binafsi yamekuwa sehemu kubwa yanatumiwa na viongozi pasipo kutumia maslahi ya umma. Mtu anatamani kuendelea kuwa labda chama kikuu cha upinzani na si kufikiria namna ya kwenda kuiondoa CCM madarakani. Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo linatusibu. Kwa hiyo kinapoonekana kuna chama kingine kinakuja kwa kasi kubwa na kinakwenda kuteka fursa ya Watanzania na Watanzania wanakiamini, kwa hiyo inaibuka vita ya sisi kwa sisi na kuanza kuleteana maneno ambayo kimsingi ni maneno ambayo yanakuwa ni propaganda kukichafua chama kile kingine kisipokeleke kwenye jamii. Lakini mimi naweza tu nikatumia fursa hii kushauri, ipo haja sasa sisi viongozi wa upinzani kama tuna dhamira ya dhati kulikomboa taifa letu na kuhakikisha kwamba CCM anaondoka madarakani, ipo haja sasa tuungane pamoja, tushirikiane na vyama vyote, tufanye kikao maalum cha viongozi wetu wakuu, wakae kikao maalum, wajadiliane tunakwendaje kwenye umoja ambao utatuvusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na uwe ni umoja ambao hauna maslahi binafsi. Tuangalie sehemu hii ACT wanafaa kusimama, ACT wasimame. Sehemu hii NCCR wanafaa kusimama, NCCR wasimame. Sehemu hii Chadema wanafaa kusimama, Chadema wasimame. Lakini lile jambo lifanyike kwa maslahi mapana ya taifa letu na sio maslahi ya chama. Yes.
Umeona lakini baada ya uchaguzi wenu wa ndani ya chama tunaanza kushuhudia kama kuna migogoro ambayo inaenda, wengine wanasema ni mpasuko. Tunaanza kushuhudia baadhi ya wanasiasa wengine wakianza kujitoa. Kwako hii huwa unaichukuliaje zaidi hasa?
Kwenye vyama vya siasa hayo mambo ni kawaida kutokea, hasa vipindi vya uchaguzi vinapofanyika, chaguzi za ndani.
Tumeona huwa kuna makundi huwa hayaliziki aidha na matokeo yaliyopatikana na huwa wanaamua kujitoa pembeni. Si kwetu tu, hata mwaka 2010 kama mlifuatilia vizuri huko nyuma, kipindi cha Chama cha Mapinduzi wanaingia kwenye kumtafuta rais wa awamu, rais wetu kipindi hicho ni Jakaya, alijitokeza Shibuda kuomba nafasi ya kugombea urais, lakini mwisho wa siku tulimuona akitoka ndani ya CCM na kujiunga na Chadema na akagombea ubunge kule Maswa na akawa mbunge. Kwa hayo mambo ni kawaida, lakini hata kwetu pia si mara yetu ya kwanza kutokea hili. Uchaguzi uliopita pia tulikuwa na ndugu yetu Yeremia Maganja ambaye yeye anaamini, yeye baada ya matokeo yale kutoka aliamua kujiondoa kwenye chama hiki kwa sababu ya chaguzi. Unajua chaguzi zinapotokea huwa kuna vitu vinabaki kwenye mioyo ya watu, kwa sababu kila mtu huwa ana matamanio ya kupata fursa ya kuongoza watu. Kwa hiyo anapoikosa anatafuta sababu nyingine ya pili, aidha ionekane kwamba hakutendewa haki, hata kama haki ilitokea, ili kusudi auaminishe tu umma kwa ujumla kwamba yale mapambano ambayo nilikuwa napambania mimi nilionewa. Lakini ni vitu vya kawaida vinatokea na sisi tunayapokea, ni kawaida, kwa sababu pia ni haki yao watu kuamua wapi wanakwenda. Kwa hiyo tumepokea, ni jambo la kawaida kama sisi kama chama tumepokea, lakini sisi jahazi letu bado liko imara sana na bado tunahakikisha kwamba tunaendelea na mikakati yetu ya kukiimarisha chama chetu na kukijenga chama chetu kusudi kiwe bora zaidi. Na tunashukuru tunapoondokewa na watu kama hao, tunabakiwa na chama ambacho tunaamini sasa kinabaki na watu ambao ni cream, wenye mapenzi ya dhati na chama na wenye malengo ya kukipigania chama kukifikisha sehemu tunakokusudia kufika.
Okay. Bado na ndoto ya kutaka ubunge tena?
Mimi ni mwanasiasa. Ninapokuwa mwanasiasa nafikiria zaidi kuwatumikia wananchi, kwa sababu tunapojiingiza kwenye siasa huwa hatuingii kwenye siasa kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Tunaingia kwenye siasa kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa unapoona wananchi wako kuna vitu wanakusudia kuvipata na hawavipati, ipo haja sasa na wewe kuingia kushiriki katika kupambania maslahi ya wanabusega. Mimi nafikiri Mungu akitujalia uzima, nikiendelea kuwa hai, muda ukifika, kama hatajitokeza mtu mwingine ndani ya chama changu au kama chama changu kitaniamini kipindi hicho, nikiona fursa ya kurudi nitarudi. Na nafikiri pia wanabusega bado wananihitaji na kuna vitu ambavyo Busega tunatakiwa tuvifanye, tumeshindikana kutoka na bado hali ni ile ile. Kwa hiyo ipo haja ya kupata mbunge mwingine mpya ambaye ataifanya Busega na wanabusega tujivunie kuwa wanabusega, kwa sababu tuna vyanzo vingi sana vya mapato, tuna mazingira mazuri sana ya kujikuza kiuchumi, lakini tumekuwa na wabunge ambao wanakosa maono namna ya kutumia zile fursa tulizonazo Busega kufika hatua ambayo tunakusudia kufika. Tuna madini Busega, tuna ziwa Victoria ambalo katika uvuvi, tuna kilimo pale Busega, lakini pia ni wafugaji. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa ambavyo vinaweza kunyanyua uchumi wa wanabusega moja moja, lakini viongozi tulionao pale wamekosa njia ya kuona namna gani wanaweza kashiriki katika zile fursa ambazo Mwenyezi Mungu katubariki kutupatia wanabusega, kuwatoa wanabusega pale walipo. Kwa hiyo ikitokea fursa hiyo tena, kama nitakuwa bado nipo hai, Mungu akinijalia na chama changu kikaniamini au chama changu kikaona kwamba ninayo sababu ya kwenda kusimama Busega, nitasimama tena.
Selemani, una nafasi kubwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo, makamu mwenyekiti wa vijana Tanzania nzima, lakini ni mtu ambaye haujasikika, haujaonekana. Unadhani ni kwa nini labda hausikiki, hauonekani, watu huenda hawakufahamu?
Naweza nikasema kwamba si kweli sijasikika ndani ya chama changu. Nafikiri nafahamika vizuri na viongozi wenzangu na hata wanachama, lakini pia nimepata fursa kubwa sana ndani ya chama kufanya ziara mbalimbali za ujenzi wa chama. Tumezunguka mikoa yote ya kusini, tumetembea mikoa ya kanda ya ziwa kufanya shughuli za chama. Kwa hiyo wanachama wananifahamu. Labda naweza nikasema tu kwamba sijasikia kwenye siasa ya kitaifa kwa sababu sijapata ile fursa nzuri ya kufanya siasa hiyo ili kusudi angalau nipate ile fursa ya kusikika na Watanzania. Hiyo ni kwa sababu tu ya mazingira yanayotoka. Mimi naishi Busega, Simiyu, ni kijijini kidogo. Kwa hiyo tunapofanya siasa zetu kule ni siasa ambazo utazifanya zitaishia kwenye mazingira yale. Kwa hiyo ndo maana pia sijapata hiyo platform kubwa ya kuonekana na kufanya siasa hizi kubwa za kusikika. Lakini nafikiri ni jambo la muda. Kitu kikubwa katika maisha ni uwezo. Uwezo ndo unaweza ukaamua huyu Selemani leo asikike au asisikike, na tunatakiwa tusikike kwa hoja zetu na tunatakiwa tusikike kwa kile ambacho tunakisimamia. Nafikiri kwa vile vitu ambavyo mimi sasa ninakwenda kuvifanya ndio vitu ambavyo vitaamua Watanzania sasa kunifahamu na kunielewa mimi Selemani Misango ni nani.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.